Yaani ni kwa mara ya kwanza Bwana Shemeji ametujuza sababu ambayo ilipelekea Esma Platnumz kufukuzwa ama kushindwa kuhimili kwenye ndoa, na watu wengi nafikiri mmewahi kulizungumzia sana hili jambo. Sasa leo ni mimi na wewe kwa confirm kwamba kweli Esma Platnumz, moja kati ya jambo ambalo linaweza kufanya akashindwa kubaki kwenye ndoa, eti ni hii sababu ambayo ameitoa Bwana Shemeji wa kuitwa Msizwa. Jamaa, ni kurudishe nyuma kidogo hapa katikati, pia watu wengi wamekuwa wanatamani kufahamu kwamba kwa nini ndoa ya Esma Platnumz ilidumu kwa muda mfupi kiasi kile, ndoa ambayo ilichangiwa pesa nyingi sana. Lakini pia hapa katikati watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba Esma, tujuze ni sababu gani ambayo ilipelekea wewe ukashindwa kuhimili kwenye ndoa na ulikaa muda mfupi hatari. Nafikiri moja kati ya kapo ambazo kutokea hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania imewahi kudumu kwa muda mfupi sana, basi Esma yuko pale. Ise ndoa ya Esma Platnumz ni kujuzeni tu, mengine labda utakuja kuyafahamu huku baadaye, lakini ni ndoa ambayo imedumu takribani mwezi mmoja wakiishi kama mume na mke, halafu ikavunjika. Unanielewa kweli? Tena bora ingekuwa ndoa tu, ni ndoa ambayo watu walifunga mpaka harusi, sherehe zile zilikuwa zimefana ile kinomanoma, watu walikula ubwabwa mwingi sana. Kina Diamond Platnumz hiyo time walitunza mpaka wakatunza tena. Lakini pia nakumbuka kwa upande wa Msizwa wa familia yake pia iliweza kutoa pesa nyingi sana hiyo siku ya sherehe hizi ambapo ilifanyika mida fulani hivi ya night. Nakumbuka pia Esma aliweza kutunzwa, walipewa mpaka zawadi ya gari bwana. Kipindi hiyo ilikuwa sio kinyonge, na baadaye tukasikia sababu tofauti tofauti kwamba hapana, hawa jamaa hawakuwa serious na hii harusi, walikuwa wanataka kutengeneza pesa tu, ile michango na nini, halafu eti kila mtu aendelee na maisha yake. Unajua, ukiwaza kwa sauti inawezekana hii kauli ikawa ina make sense, kwa sababu haiwezekani harusi ikakaa eti mwezi mmoja. Jamani, da, harusi kweli, watu mmefunga harusi, tumekula mpaka ubwabwa. Basi bana, wanasema maisha yako na mambo mengi sana, kwa sababu maisha ni zaidi ya filamu. Yani tunayoona kwenye filamu ni madogo kuliko haya ambayo sisi tunayashuhudia sasa hivi, sio kesi. Basi nikujuze kwamba siku ya jana dada yetu kipenzi anaitwa Esha Buheti amepata nafasi ama bahati ya kufunga harusi na moja kati ya wachezaji kutokea Singida, nafikiri Big Star. Huyu jamaa bwana amejichukulia jiko bwana, dada yetu kipenzi anaitwa Esha Buheti. Pongezi mingi pia dada yetu kipenzi zikufikie popote ambapo unaitazama Hot Chamber saa hii hapa. Hongera mingi mingi mno kwa kuupiga mwingi, kwa sababu jambo la kufunga harusi bwana sio kinyonge. Sasa hivi bwana mambo za kuolewa zimekuwa adimu sana. So dada yetu bwana amepata nafasi hiyo hapo ya kuolewa na Mwamba ambaye nafikiri ni mchezaji kutokea Singida Big Star kama nilivyokujuza. Sasa kupitia peji ya Instagram ya Esha Buheti, Msizwa ametoa pongezi kwa dada yetu kipenzi wa kuitwa Esha, ambapo wakati Msizwa anatoa pongezi ametoa na sababu ambayo ilipelekea ndoa yake kuvunjika, ndoa ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kwa nini ilidumu kwa muda mfupi. Huyu Msizwa ndio jamaa ambaye alimuoa dada yetu bwana. Huyu ndio jamaa ambaye alimuoa Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, na ndoa ikashindwa kudumu kabisa. Au vipi bwana? Sasa nikujuze pia, labda ulikuwa ufahamu kwamba Esha bwana, hii ndoa ni ya pili. Ndoa ya kwanza alikuwa ameolewa na bro mmoja hivi, alikuwa ni mfanyakazi wa benki, ila haikudumu, ilivunjika kwa muda mfupi sana. Bana, mambo ni mazito bongo kwetu hapa. Ndoa ilidumu kwa muda mfupi sana, baada ya hapo kila kitu kikawa kimemalizika na kila mtu pia akawa anaendelea na maisha yake. Bongo kama Ulaya tu bana. Bana, huyu jamaa mchezaji kutokea Singida Big Star, huenda humfahamu, basi nikujuze. Jamaa anaitwa Hamadi Waziri. So kama unaangalia angalia sana mechi na nini, unaangalia sana ligi kuu, basi utakuwa unaelewa huyu jamaa anaitwa Hamadi Waziri. Ndio jamaa ambaye ameupiga mwingi kwa dada yetu kipenzi wa kuitwa Esha Buheti, na ameamua kumuoa na kuamua pia kuishi naye. Sasa nirudi kwenye ujumbe wa siku kutoka kwa Msizwa mwenyewe, ambapo huyu jamaa ametoa pongezi lakini ametoa ushauri kwa dada yetu kipenzi kwamba asije akafanya zile tabia ambazo zilipelekea ndoa yake yeye na Esma kuvunjika, kwa sababu wanawake bana Mnajisahaugi sana. Sasa Msizwa ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema anakutakia maisha mema kwenye ndoa yako. Anasema mtii mumeo, upunguze mdomo, usiwe kama mwafulani, mdomo tu mwishowe ndoa ina kushinda. Sasa mwafulani ni Esma kwa sababu Msizwa alimoa Esma, lakini baada ya hapo nimekujuza ndoa ilidumu kwa muda mfupi. Sasa yeye amesema hapana, kutakia maisha mema kwenye ndoa yako, mtii mumeo, upunguze mdomo, usiwe kama mwafulani, mdomo tu mwishowe ndoa inakushinda. So anamaanisha kwamba Esma Platnumz alileta mdomo na mwisho wa siku ndoa yenyewe ikamshinda. Sasa anamwambia pia usije ukarudia tabia ambazo zilinikuta mimi kwenye ndoa yangu, kwa sababu mwenzangu kilichomshinda ni mdomo. Esma, ulikuwa unamwambia nini? Ulikuwa unapiga mdomo gani kwa bro mpaka ndoa ikaamua kuvunjika? Hebu wanawake tupunguzeni mdomo. Chukua hii kama upo kwenye relationship na unategemea ndoa, lakini pia kama umeolewa punguza kupepeta. Oi, mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Chukua hiyo hapo, inaweza kukusaidia pia leo na kesho na.